Mechi ikimalizika kwa jumla ya bao 6-0. Ni kisasi kimelipwa kulingana na kile ambacho kilitokea pale Sokoine.
Sasa utanisikia kweli huko? Unanisikia?
Msimamo huu hapa.
Msimamo huu hapa. Pointi 47 kwa 39. Magoli, magoli, magoli.
Goli.
Magoli Yanga amefunga. Maana nilikuwa natafuta hapa kitu samahani kidogo.
Naam.
Nilikuwa naangalia hapa kwenye msimamo.
Mimi sasa nimesimamaje hapa?
Kama pointi 5 utakuwa ni mlima mrefu watu kupanda.
Eh?
Mnaonaje bingwa akaamuliwa kwa magoli? Kama pointi 5 zile zimeshaonekana kuwa ni mlima mrefu watu kuzipanda, tukubali basi bingwa aamuliwe kwa magoli. Huko papakoje kwenye magoli? Wametukaribia?
Kwenye magoli yenyewe ndio mnaongoza.
Tunaongoza pia? Magoli mengi.
Hata ya kufungwa machache.
Ya kufungwa pia tumefungwa sisi, tunaongoza pia kufungwa. Basi bingwa aamuliwe kadi za njano. Yaani angalau kuwe kuna ushindani kwenye ligi. Au mnasemaje? Maana sasa hii kama tunaongoza kila sehemu, kuna kwenye magoli njano tumepata?
Nataka nikuangalizie.
Kadi za njano. Basi bingwa aamuliwe kadi za njano kama tutakuwa kidogo. Ndio tumesema kama point tano ni nyingi, bingwa aamuliwe kwa magoli. Mmeniambia magoli pia tunaongoza. Ya kufungwa pia tumefungwa sisi machache.
Machache.
Sasa tuwasaidieje?
Ila wao wamesema haijaisha mpaka iishe.
Tuwasaidieje? Iishe nini sasa? Ligi au iishe nini?
Ligi.
Ligi itaisha tu, si mwezi wa 7.
Na wanasema wanajua pa kuzipata hizo alama.
Ligi, mimi nimesikia kitu kimoja leo, wanasema tutamfunga kwanza Yanga, afu Azam atamfunga Yanga.
Alafu pia kuna JKT.
Alafu JKT atampata sare. Kama hesabu hizo ndio hesabu za ubingwa, KMC ashuki daraja. Hizo za mimi nitamfunga fulani na fulani nitamfunga hapa. KMC anabaki, Prison naye anachukua ubingwa. Lakini kwenye uhalisia wa football, sisi mechi ya leo tumekuja kwa dhamira ya kuonyesha kwamba kuna kitu tunakitafuta, na hicho kitu si kingine zaidi ya ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Lazima bingwa ukiwa unacheza kama bingwa mtetezi umake statement. Unajua sisi mechi za kwanza kwanza tulikuwa tunacheza yes kama bingwa watetezi, lakini ile statement ya ubingwa tulikuwa hatujaonyesha bado. Mkifuatilia tangu tumerudi ligi, kwa maana ya mechi ya Prison, mechi ya Pamba, mechi ya leo dhidi ya Mbeya City, kuna statement tunaionyesha kwamba sisi ni mabingwa watetezi na tunacheza kibingwa tukiwa tunatafuta ubingwa wetu wa mara ya 5 mfululizo. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wetu wote leo, performance bora kabisa, na ni huruma tu ya Pedro. Sometimes hawa wazungu nao wanakuwa na vihuruma huruma tu, lakini kama tungeendelea na ukatili ule wa kipindi cha kwanza leo pengine mngeshuhudia goli 12, goli 13 kwenye ligi. Lakini kwa sababu tuna mechi nyingi na wachezaji wanataka muda wa kupumzika, tukaanza kufanya rotation na vijana wetu kina Ninju kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo leo naamini kila mwana Yanga amefurahi, na sio mwana Yanga tu. Leo uwe ni mshabiki wa Azam, uwe ni mshabiki wa Simba, ni mshabiki wa Mtibwa, leo umeenjoy kuona ubora wa mpira wa Tanzania unafananaje.
Hivi hata mashabiki wa Simba wameenjoy?
Wameenjoy sana leo. Kwa sababu katikati hapa walilishwa vibudu wakakosa burudani ya mpira. Kwa hiyo leo hata wale ambao wametumia flyjin katikati hapa wamekaa majumbani wameshuhudia football ya kisasa ikiwa inachezwa. Football ambayo huelewi Pacome ni namba 6, ni namba 8, ni namba 10 au 11. Huelewi Allan Okello anafananaje. Huelewi Maxi Mpia Nzengeli ni namba ngapi. Huelewi Mudathir ni namba ngapi. Sasa hiyo ni Yanga ambayo kiukweli ukikutana nayo kipindi hiki, shughuli itakuwa nzito. Na ujumbe wangu ni ule ule na haujabadilika. Kama kuna timu ilipata sare na Yanga mzunguko wa kwanza alafu ilisahau kufanya sherehe, basi imekula kwake, kwa sababu mzunguko wa pili Yanga sio tu kwamba haicheki na mtu, Yanga pia haichekeshi. Yaani tunakuja kikazi kweli kweli kwa ajili ya kutafuta ubingwa wetu wa 5 inshallah.
Wakati wa mapumziko ulipost ukasema kwamba mmeridhika ama bado? Walikujibu?
Mbeya City bana walianza mechi na mdomo sana. Kabla ya mechi walikuwa na mdomo sana. Yule msemaji wa Mbeya City sijui yuko wapi. Ameonekana hapa?
Hajaonekana bwana Gwamaka.
Mara ya mwisho nimemwona dakika ya 38. Shabiki mmoja wa Yanga pale jukwaani VIP pale amenunua lile deli la ice cream. Sio ice cream, kanunua deli la ice cream kwa thamani ya shilingi 300,000. Yaani deli la vilivyo mule ndani.
Tuligundua yule bwana sukari imeanza kushuka. Kwa hiyo tukampa ice cream zaidi ya 80 azile hapa uwanjani na aondoke nazo, sukari irudi kwenye kipimo chake. Bahati mbaya alianza kama kuwa hataki, video zipo kama alikuwa hataki ile deli. Fumba na kufumbua, tunashangilia goli la Pacome, hatumuoni yeye, hatuoni na deli. Kaondoka nalo ile deli. Kwa hiyo tunaamini huko alipo sasa hivi atakuwa anapandisha sukari vizuri.
Anasema ulisema kwamba ile alama moja ambayo waliipata kule watakuja walipie. Jana nikamsikia akisema kwamba hata Ali Kamwe amezungumza hiyo kauli kwamba tutalipia. Huku tunakuja tunachukua tatu na weight skati. Maana ulisema atakata weight. Mpaka leo weight yangu ipo vile vile na zidi kuongezeka.
Ule hakuwa amekuta, alipata bahati kipindi kile Yanga ndo tumeanza msimu, mambo kidogo ya mifumo haijakaa sawa. Sasa hivi shekhe hapa wenyewe wanashukuru Mungu, kipindi cha pili mwalimu alivyoanza kupumzisha bunduki. Wewe unafikiri Allan Okello angeendelea, si angefikisha assist 10 leo? Maana mpaka sasa hivi nafikiri ndo anaongoza kwa assist, ana assist 6. Rekodi ziwekwe sawa. Allan Okello ameanzia dirisha dogo, ana assist 6. Alafu kuna swala mmoja hana assist hata moja.
Yupi?
Yupo, kuna swala mmoja kazi yake ni mbio tu, hana assist hata moja. Ana goli 3 za mchongo mchongo za kuachiwa achiwa tu hivi. Alafu kuna Allan Okello, yes, kuna swala mmoja mnamfahamu wote, msijifanye kama hamjui. Alafu kuna Allan Okello assist 6 goli 2, contribution yake ni goli 8. Ameanzia dirisha dogo.
Na nadhani pia hii ni rekodi, si kama nitakuwa siko sawa pia. Nadhani mpaka sasa hivi hamna timu ambayo imeweza kupata mabao 5 ndani ya kipindi cha kwanza. Yaani first half goli 5.
Hii rekodi sasa usije ukaandika kwamba unafikiri ndo mwisho. Bado. Ukiandika saa hizi utapata muda wa kufuta. Kuna kitu nakitafuta. Mwenyezi Mungu nipe tu uvumilivu nisiongee mengi. Nizuie ya Rabbi. Libakie kifuani.
Kumbuka hata kidogo.
Nitaweza kuhatarisha ligi kaisha mapema. Hapa Mungu nipe subra. Msiandike rekodi ya leo kwamba Yanga afunga goli nyingi kipindi cha kwanza. Bado hamjayaona ya Yanga. Subirini. Kuna mtu mmoja anaitwa Miraji. Nimemsikia asubuhi akiwa anaojua anasema mechi za Yanga zimalizike dakika 15. Na sisi tukamwahi dakika 10 goli 2. Yaani tulimsikia Miraji akisema mimi Miraji mara moja kwa mechi za Yanga hii tuwaweze. Dakika 15 tumalize mechi. Tukaambiana hawa ndio mpango wao. 10 za kwanza chuma 2 zimekaa.
Labda ile kauli ya Kisugu
Aliona mbali.
Aliona sisi tumemwahi. Sasa wakimaliza maana tayari chuma 2 zimetulia pale.
Labda kauli ya Nikoi Kisugu kusema
Achana na Kisugu bwana wewe. Wewe unazungumza mpira hapa mkaja Kisugu rafiki yangu.
Akasema ameota Yanga anafungwa na Yanga ameshinda.
Achana na Kisugu, simpe mileage mtu namna ile bwana. Mtu mpaka leo anakuna nazi, nataka mimi nimzungumzie rafiki yangu. Kampuni inatengeneza nazi za vikopo kwa ajili ya kusaidia baba waende supermarket waletee familia nazi nyumbani. Yeye bado anakaa na kibao anakuna nazi. Nataka mimi nimpe mileage ya kumzungumza Kisugu. Ni kaka yangu, lakini kwa lile jambo kikao cha wanaume tulimkataa.
Amekukwaza sana.
Kikao chetu cha wanaume tulimtoa. Uwezi mwanaume umekaa umetanua na miguu unakuna nazi kweli? Kisugu.
Asi Mzaramo.
Hata kama bwana, hata kama. Basi kaa upande ndo miguu utanue. Kisugu.